Jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja bwana mmoja, alikuja mtu mmoja mpaka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fastaadhanahu fil jihad, akamuomba ruhusa aelekee kwenda kupigana jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala, Mtume akasema, ahayu walidak, je, wako hai wazazi wako wawili? Akimaanisha Mtume sallallahu alayhi wasallama baba yake yule kijana na mama yake yule kijana, je, wapo hai? Qala na'am, kijana akasema ndiyo, wapo hai. Qala, Mtume akasema, fafihima fajahid, katika hao wazazi wawili nenda ukapigane jihadi. Maana yake haina haja kwenda kupigana jihadi ya upanga wakati kuna wazazi wako wawili wanahitaji huduma yako, wanahitaji wema wako, wanahitaji ihsani yako. Nenda ukawashughulikie wazazi wako wawili, hiyo ndio itakuwa jihadi yako. Hadithi hii, wapenzi katika iman, imepokelewa na Imamu Bukhari, utaipata kwa nambari 2842. Waljihadu fil walidain, na kupigana jihad katika wazazi wawili, birruhuma, ni kuwafanyia wema wazazi wako wawili, bikhidmatihima, kwa kuwahudumia wazazi wako wawili, kwa kuwashughulikia wazazi wako wawili, walinfaqi alaihima, na kuwaangalia kwa matumizi, bimaana uwaweke kwenye nyumba nzuri, bimaana uwalishe chakula kizuri, bimaana uwavishe mavazi yaliyokuwa mazuri, uwaangalie wazazi wako wawili. Ndio wema ambao kwamba unatakiwa uufanye kwa wazazi wako wawili. Wa taatihima, na kuwatii wazazi wako wawili, uwasikilize kwa yale ambayo kwamba watakuamuru uyafanye, fil ma'rufi, katika yale mambo ambayo ni mema, yale mambo ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mukhatabatihima biadabin wa lutfi, na kuongea na wazazi wako wawili kwa adabu na upole na heshima. Wa qada'i hawaijihima qabla al-abna'i waz-zawjati wal-ikhwani wal-asdiqa. Allahu akbar. Na kuwatekelezea haja zao wazazi wawili kabla ya kutekeleza haja ya watoto wako, kabla ya kutekeleza haja ya mke wako, kabla ya kutekeleza haja ya ndugu zako, kabla ya kutekeleza haja ya marafiki zako.